Hey, mambo vipi? Naitwa Badshah au unaweza ukaniita Charles Romanus. Nipo hapa kwa ajili ya kukuelekeza kwamba crypto au digital assets au blockchain, hivi vitu sio kwa ajili tu ya matrader. Mtu yoyote ambaye anaweza akafanya, anaweza akavitumia. Kwamba tumezoea kwamba ukisikia crypto au ukisikia digital assets unajua kwamba hivi ni vitu vya wale wanaweza kufanyaje, wanaweza tu kutrade. Wanaweza kaifanya mtu wa aina yoyote. Tunaweza kusema crypto is for everyone, kwamba mtu yote anaweza akafanya crypto. Vitu ambavyo anaweza akavifanya mtu ambaye sio trader, mtu ambaye sio trader anaweza akafanya vitu kama ifuatavyo. Anaweza akafanya Binance Pay, Binance Earn, anaweza akafanya akatumia Binance Academy kwa ajili ya kujifunza kujua vitu mbalimbali, masuala ya DeFi, decentralized finance. Anaweza akatumia Binance kwa ajili ya kujifunza vitu kadha wa kadha ikiwemo. Okay, kitu kingine unaweza ukafanya inaitwa Binance Pay. Hii ni features ambayo inakuwezesha wewe kutuma au kupokea pesa popote pale kwa mtumiaji wa Binance, kwamba unaweza ukawa unataka utume labda dola 1,000 kutoka Tanzania kwenda labda tuseme Kenya, unatumia Binance Pay ambayo hii sasa inakusaidia kutuma pesa bila makato yoyote. Tumezoea ukiwa unatuma kupitia hizi M-Pesa au Halotel, Airtel Money kwenda nchi jirani, huwa kunakuwa kuna fee charges ambazo zinakuwa ni costful kidogo. Sasa Binance platform wanakuletea Binance Pay ambayo yenyewe itakuwezesha kutuma pesa kwenda nchi yoyote ile bure kabisa. Unaweza ukatuma dola 1,000, 2,000, dola 3,000, kiasi chochote unachotaka kikaenda bila makato ya aina yoyote ile, na huwa ni service ambayo inachukua muda mchache sana, ni almost kama sekunde 2 mpaka 3 pesa inakuwa imeshamfikia mtu ambaye unamtumia. Hii ndio njia rahisi ambayo inaweza kuwezesha wafanyabiashara au watu ambao wanafanya biashara na mataifa mbalimbali, ukatumia malipo ya Binance ukaweza kumfikishia fedha yako bila makato yote, bila usumbufu wa aina yoyote. Kitu kingine kinaitwa Binance Academy. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukajifunza au ukasoma articles mbalimbali kuhusiana na nini maana ya cryptocurrency au nini maana ya sarafu mtandao, jinsi gani unaweza ukafanya Binance Earn, ukafanya Binance staking na vitu mbalimbali kuhusiana na crypto. Sio kuelezea tu kuhusiana na Binance, lakini pia unaweza ukaenda ukajifunza vitu mambo ya DeFi, unaweza ukaenda kuyaona kwenye Binance Academy. Hii ni sehemu ambayo inatoa course mbalimbali kuhusiana na nini na blockchain pamoja na crypto kwa ujumla. Kwa hiyo ukisha kuwa na account ya Binance, basi unaweza ukaitafuta hii Binance Academy ukaenda ukasearch articles zozote zile ambazo unataka wewe kujifunza kuhusiana na crypto na blockchain. Basi ukisha search unasoma vizuri, lakini pia huwa kunakuwa kuna zile online certificate kwa mtu ambaye amequalify au amefanya zile testing za learn to earn, alafu akishapata zile certificate basi anakuwa na zile Binance online certificate ambazo zitamsaidia yeye kuonekana kuwa anajua au ameshapitia mafunzo kwenye Binance Academy. Unaweza ukafanya kitu kinaitwa Binance Earn au Binance Earn. Hii ni platform ambayo inakuwezesha kwa wale holders ambao wamenunua crypto, wamehold kwa muda fulani, wanaweza wakafanya Binance Earn kwa ajili ya kupata rewards katika holdings zao. Kwa mfano unakuwa na BNB, then unaenda kwenye Binance Earn unaifanyia staking pale, unakuwa unapewa rewards kulingana na kiasi ambacho umekifanyia earn pale. Kwa hiyo hii ni features ambayo inaweza ikakusaidia kwa wale wote ambao wana hold crypto kwenye Binance platform.